Halo, habari yako Helen?
Poa.
Uko salama?
Salama sana.
Mi kwa majina naitwa Emmanuel Mwashumbe na mwenzangu anaitwa Sugar Boy.
Mm.
Tunakupigia simu kutoka Radio Maisha, tuko mbele pamoja.
Mm.
Helen, uko upande gani wa Kenya?
Kisii.
Habari ya Kisii, Helen?
Poa sana.
Naona umetumia SMS katika KesiMashinani kwamba uko na kesi ungelipenda tusikize ndani ya court number 9.
Yeah.
Je, tuisikize?
Kesi ni nimekaa kwa ndoa for 7 years.
Eh. Umekaa katika relationship, ndoa, yani umeolewa ile familia yako wanajua umeolewa.
Eh, wanajua lakini bwanangu hajawahi jua kitu.
Okay, umeolewa for 7 years lakini bwanako hajui hata kwenu.
Eh, ukweli kabisa.
What do you mean, Helen, bwanako hajui kwenu for 7 years?
Anyway, tulikutana down tukaongea, lakini tukazikizana sasa tukaoana tu. Mi najua mi nilidhani eti anaweza niambia tuende kwetu, nikamwambia tunaenda kwetu, lakini yeye hataki tuende kwetu.
Hataki mwende kwenu. Na wewe umeenda kwao mara ngapi, Helen?
Niko kwao.
Wewe uko kwao kwa hivi sasa?
Eh.
Na hata wazazi, kwani wazazi hata bwana wako huwa hawajishughulishi kutaka kujua wazazi wale wengine, Helen? Hawasemi ndio tunataka kupanga twende kwenu?
Sasa ndio maana hata nikienda tuseme kuna msiba wa nyumbani.
Eh.
Ah, wajawaenda huku.
Ehe.
Sasa iko hivi.
Ndio.
Nilikuja kwa familia nikakaa, sasa niko na mtoto mmoja.
Uko na mtoto mmoja kwa miaka 7 na bwanako hajawahi kufika kwenu.
Ukweli.
Wacha tumpigie simu bwanako tupate kujua ni kwa nini. Usikate simu.
Okay.
Sawa sawa, usikate simu, hold on. Hey, 7 years. Hujafika kwa kina bibi pia kidogo inashangaza why?
Inashangaza kidogo.
Hujafika kwa kina bibi na hata msiba ukipatikani hauendi.
Wajua
Hey.
Wajua mkioana mmekuwa familia moja hiyo sasa.
Exactly bwana.
Mmeunganishwa, kwa hivyo hata hao wakwe wa huku na wakwe wa kule lazima wakuwa wanajuana.
Hello.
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 Yes.
Habari yako bro?
Nzuri.
Uko salama?
Niko salama.
Mwashumbe ndo jina langu, mwenzangu anaitwa Sugar Boy, tunakupigia kutoka Radio Maisha.
Eh. Yeah.
Wewe unaitwa nani? Uko upande gani my brother?
County, Kisii County.
Uko upande wa Kisii County.
Yeah.
Sasa tumeongea na mama watoto ambao mko na mtoto mmoja kwa hivi sasa
Aha. Kabisa.
na mumeoana, mmekuwa katika ndoa kwa takriban miaka 7.
Yeah.
Bila shaka amesema kwamba hivi sasa yuko kwenu pale nyumbani.
Yeah.
Ngoja nikuulize aje bro, ushai kwenda kwao nyumbani?
Ai, kwao sijafika.
Hujai kufika kwao nyumbani for 7 years?
Eh. Ah, kwao sijafika hasa kabisa, ile ya kwenda ni mazishi tu nilienda wakati mmoja hivyo, lakini kwao sijaenda ile ya sasa ya kupanga eti kwenda.
Kwa hivyo wazazi wake unawajua?
Mzazi wake namfahamu, namfahamu hiyo wakati tulikutana tukiwa mazizi.
Unajua mabrother zake, masista zake, makazin zake hivi, do you know them?
Ah, si wote wote, huwezi jua familia yote, ni wachache tu wenye nafahamu.
Wajua kidogo inanishtua ndugu. Kwa nini for 7 years hujai kwenda kwa kina bibi?
Sana.
Kuenda sio shida, unajua kila kitu inaenda na mpangilio.
Kweli.
Lakini for 7 years surely mpango gani hiyo for 7 years bro?
Kila kitu inaenda na mpangilio. Kwenda sio shida, ni vile tu
Kitu gani kimekukwamisha labda ambacho unaona kwenye mpango bado hakijakuwa sawa ndio uende?
hela mwenzangu, kung'ang'ana na maisha bwana, hela ndio hakuna.
Kung'ang'ana na maisha. Kidogo, hold on. Oe mama Helen.
Eh.
Bwanako anasema kwamba ndio huyo. Kwanza ongea, msalimie kwanza mzee.
Hello.
Yes.
Habari ya kazi?
Salama sana.
Ni Helen.
Nasikia, nakuelewa.
Eh, ndio maana yake nikapiga redi.
Ah.
Mm.
Haya, mimi niko job tu, mimi niko job.
Okay, Helen.
Mm.
Bwanako amesema kwamba kwa miaka 7 hajaenda kwenu kwa sababu hana pesa, ni ukweli?
Hapo mimi unajua siwezi nikafahamu vizuri sana kaa hana pesa. Nimeshindwa hata kumunderstand what the plan yake ni nini.
Kile kitu kinakutatiza sana katika roho yako ni gani? Mwambie bwanako ndio anaongea kwa hivi sasa.
Wakati nilikuwa mgonjwa ndio mamangu alikuja kwa hosi, ndio walikutana na yeye ukweli, lakini zile anasema eti alienda kwa mazishi.
Hele.
Okay, Helen, ngoja Helen.
Mm.
Kulingana na charge sheet yako hapa hivi katika hii KesiMashinani, SMS yako inasema ni Helen 7 years in a bad relationship.
Mm.
Yaani umesema kwa miaka 7 umekuwa katika ndoa ambayo haipendezi. Bad relationship. Unajua jina bad ni kumaanisha ni mbaya. Hii bad relationship ulikuwa unamaanisha ni kitu gani, Helen?
Hizo time nilienda kwa sisi yangu, nikaenda kitu kaa saa 6, nikaenda nikapata sistangu hayuko.
Eh.
Sasa kufika huko nikaweka zimoto,
Mm.
Mhm.
Ehe.
ikawa ina network, ikaandika no service.
Ehe.
Uh-huh.
Sasa bwanangu kupiga kupata simu imefanya nini? Imezimika, haifanyi nini, haitumiki.
Eh.
Ndio.
Kifungua simu nikapata amenitafuta.
Mm.
Akatuuliza tulienda wapi? Nikamwambia tulienda kwa sistangu, kuna nguo yenye nilifanya nini, nilimchukulia.
Yes.
After that akaniambia rudi mahali mlifanya nini, mlikuwa.
Mhm.
Akaoga, akaenda zake, akafunga mlango akaenda zake. Unaona?
Mm.
Akatuacha na mtoto nje.
Mhm.
Sasa kutuacha na mtoto nje, tukakaa tukakaa mpaka kitu kaa saa 3 hivi.
What?
Ikabidi nipigie sistangu simu atume mtoto wake achukue mtoto.
Uh-huh. Mhm.
Mimi nikabaki tu hapo, amenifungia nje.
Mm.
Asubuhi ikafika, akaamka akaenda tena kazi, akanifungia bado nje.
Hii Kellen ni kesi moja ambayo ume experience katika relationship yako ya 7 years, si ndio? Kumekuwa na visa vingine labda ndio uite mpaka uite bad relationship kama kulikuwa na matukio kadha wa kadha ambayo yametokea. Kando na hii kuna mengine mengine.
Unayo mpaka wazazi pia.
Kama anakupatia pesa, anashughulikia matatizo yake pale nyumbani,
Anashughulika.
watoto wanalipiwa school fees,
School fees
Anawalipia.
wewe mwenyewe pia anakufurahisha kama mwanamke.
Kuna wakati zina understand vizuri.
Oh, kuna wakati understand ni kitu gani uunderstand kwa huyu jamaa
Kuna mtu wanaongeanga na yeye mpaka kitu kaza saa 3 za 4 hivi.
usiku?
Yeah.
Ni mtu ni mwanamke ama ni mwanamume?
Ni mwanamke
Ushai kumuuliza huyu mtu unaongea naye saa 3 usiku kila siku nani, akasema nani?
ananiambia kwamba nisiingilie maneno yake, unaona?
Baba, ngoja kidogo Helen, baba.
Yes.
Mzee wangu, umesikia madai ya bibi yako kwamba umemweka katika ndoa ambayo haipendezi.
Yes.
Na wewe pia kuna mtu unaongea naye kila siku saa 3 usiku. Nani unaongea naye huyo?
Sasa kuongea na mtu sio shida, unajua.
Ehe.
Hata huyo mwenye naongea na yeye ni mtu mwenye anaishi Mombasa.
Ndio.
Si mtu mwenye anaishi pengine hapa nyumbani.
Ehe.
Hapana.
Okay, shida si mtu kama anaishi Mombasa ama anaishi wapi. Mbona akikuuliza unamwambiaga hiyo si shida yako ni mambo yangu? Kwani mbona usimwambie kwamba okay, nani unaongeaga naye Mombasa?
Sasa kuongea na simu hii, simu ikipigwa saa yote, kwani si utaongea, kwani kuna shida?
Ni nani ambaye huwa unaongeaga naye kutoka Mombasa? Ni dada yako, ni kazini yako? Who is this?
Hiyo namba ilipigwa tu, tukaanza kuongea tu na huyo huyo, tunaongea tu, yani ni kama marafiki, lakini si ni mtu tumeyaonana na yeye.
Mm. So mtu tu alipiga namba yako wrong number, basi kila siku sasa unaongea naye saa 3 ikifika unaongea naye, unaongea.
inatokea.
Huwa mnaongea vitu gani?
Hapana, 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 si eti ni kila siku.
Okay, mnaongeaga vitu gani na huyu mtu paka ime raise alarm kwa bibi yako? Mnaongeaga naye nini?
Ni wakati moja moja tu hivyo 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 tu, ni kama tuseme hata ni kama hiyo wiki 3 hivi, wiki 2 hivi hatujaiongea na yeye tena.
Mnaongeaga nini?
Si ni kuongea tu sasa usalamu huko huko, maanake wakati mmoja nilikuwa naishi Mombasa.
Story. Ile tu habari ya Mombasa, niko vizuri Kisii, mnaendeleaje, kunanyesha, mmeanza kulima, kawaida.
Okay. Okay, swali langu ni mwanamume ama ni mwanamke?
Mm.
Ni mwanamke.
Ni mwanamke.
Mm.
Kwa hivyo hamjuali.
Ni huyo wakati mmoja mimi nilikuwa naishi Mombasa, hata yeye anajua tulikuwa tunaishi Mombasa wakati mmoja.
Hawajuani. Ah.
Tukaja tukatoka huku.
Kwa hivyo ni rafiki yako tu?
Si eti tuko naye sijui kinini kimapenzi hiyo, kuongea si eti hiyo, hakuna kitu kama hiyo.
Helen.
Lakini mbona nikiuliza huyo ananiambia itaji hizo namba.
Eh. Wanakuambia kwamba sasa ngoja nikuulize aje baba. Kama ni rafiki, si nadhani rafiki si mtu mbaya akijulikana na bibi yako? Mbona unashinda ukimdanganya?
Sasa
Eh.
Mm.
iko kwake, yeye ndiye alichukua hiyo simu, mimi akaiba, akatoa hiyo namba kwa simu yangu akampigia, si ndio?
Ehe.
Yule akaniuliza, mimi nikamwambia hiyo ni huyo ni wa mke, ni mtu wa nyumbani.
Wewe ukamwambia rafiki yako kwamba bibi yako ni mtu wa nyumbani.
Sasa hiyo hapo kuna shida.
So mbona ungemwambia tu hapana, aliyekupigia simu ni bibi yangu, mbona ulimficha?
Sasa unajua makosa yenye alifanya, alitoa simu kwa hiyo namba kwa simu yangu,
Eh.
Mm, mm.
akaweka kwa simu yake, akampigia na simu yake. Unashaona sasa?
Okay, Helen. Ulipompigia usiku alisema nini? Ama mazungumzo yenu kati ya huyu mtu, huyu mwanamke na wewe yalikuwaje?
Unajua nilimuuliza hivi, sikupigia ubaya ama tugombane, kutuzi ama nikutuzi, waona?
Ehe.
Nikamuuliza unajua hii namba?
Eh.
Alafu akaniambia hapana, mimi sijui hizo namba. Alafu nikamwambia sasa kama hujui, sitaki tuongereza sana.
Eh.
Juu kama hujui namba haiwezi kasaidia, kama hujui hizo namba ni afadhali tufanye kitu tuachane na hiyo story.
Aha.
Yaani tukaachana tu hivyo.
Sasa kile kitu nimeona kwa nyinyi wawili, by the way hamna matatizo makubwa nyinyi.
Hakuna kabisa.
Kile kitu nimeona by the way hakuna matatizo yoyote. Na kile kitu nimenotice ni kwamba mnapendana.
Wakati alikuwa anaongea na simu.
Lakini kile kitu tumenotice kati ya nyinyi nyote wawili hamuongei. Unajua katika maisha ya siku hizi bwana na bibi lazima waketi chini waongee. Alafu kile kitu kingine pia nimenotice ni kwamba ni high time mnafaa mketi chini muongee masuala mbalimbali ambayo yanawakumba pale nyumbani. So sitaongea mengi, kile kitu nataka ufanye leo. Nataka leo bwanako anapenda chakula gani? Ama wacha nimuulize mzee.
Chapo.
Yes.
Leo ungelipenda kula nini?
Hala.
Leo unajisikia kula nini mzee wangu?
Your favorite.
Mzee, leo ungelipenda kula chakula gani?
Ukisikia amecheka na kijua.
Chakula.
Leo unajisikia kula nini leo nyumbani kwako?
Cha tumbo, cha tumbo lakini.
Unajua chakula yetu, kazi yetu tunafanya ngumu, unajua ya mjengo, na lazima ukule ugali.
Kwa hivyo unataka ugali na nini?
Ugali na mboga ya kienyeji ya kwetu.
Ugali na mboga ya kienyeji ya kwenu na kakuku hivi, hutaki kakuku?
Kuku sipendangi vile.
Kanyama hivi?
Atapiga kuna mboga tunaita chinsaga.
Kwa hivyo kupikia ugali na chisaga vizuri. So Helen, utatarishia mzee leo ugali na chinsaga vizuri?
Ah. Eh.
Sasa nataka Helen ufanye hivi mama.
Mm.
Ikifika mida ya saa 11, ingia kwa bafu, oga vizuri mama.
Mm.
Umesikia?
Nasikia.
Ile rinda ambayo umeishinga ukiweka pale, sijui utakuwa ukivaa Sunday ukienda kanisani, nataka leo uivae.
Ndio.
Sawa sawa?
Ah.
Pigia mzee ugali na chinsaga vizuri.
Vizuri.
Sawa?
Mm. Mm.
Mzee akiingia kwanza kama kawaida, patia yeye maji moto aoge.
Mm.
Patia yeye chai aoge.
Ah.
Alafu sasa patia yeye ugali na chinsaga akule vizuri.
Kweli.
Alafu mwambie sasa mzee, keti chini tuongee.
Ah.
Nataka leo mkuwe na mazungumzo kwa kama takriban dakika 30 hivi ama hata 1 hour. Sawa sawa?
Eh.
Nataka mkuwe na mazungumzo, mwambie mzee, by the way, mimi sipendi historia yako, miaka 7 hujafika kwetu, tupange twende nyumbani. Mpange hiyo, mweke kando. Sawa?
Kweli.
Umuulize vizuri kuhusiana na huyu mwanamke unaongea naye kutoka Mombasa. Pia muongee, sawa sawa?
Okay.
Wekea mzee chinsaga kule ashibe, sawa?
Kweli.
Mzee, na wewe unanisikia mzee?
Nakuelewa.
Ukifika nyumbani pia wewe create time uongee na mama watoto. Sawa sawa?
Yeah. Sawa sawa.
Msikize pia.
Sawa sawa.
You guys talk today, sawa sawa?
Sawa.
Alafu mkimaliza mtoke sitting room mwingie wapi?
Wamefurahisha mzee hapo.
Mzee, mkimaliza sitting room mtoke sitting room mwingie wapi?
Amefurahi mzee.
Nataka kumsikia mzee akijibu. Mkitoka sitting room mwingie
Kwa master bedroom.
kwa mpigo tena zaidi. Sasa master bedroom hapo sitaongea vizuri.
Master, hiyo ni kwamba bafu iko hapo hapo.
Sitaongea sana. Ni sawa?
Sawa sawa.
All the best guys, kunawapenda sana na najua mnapendana, hamna shida. Kile kitu mko nacho ni nyinyi hamuongei.
Bas.
Leo ningelipenda muongee maneno yenu, sawa sawa?
Sawa sawa.
Kwa mpigo tena mzee, mpige mama kisi.
Haya.
Mpige mama kisi, mpige mwa. Mpige mama kisi mzee. Kwa mpigo. Mama na wewe pia regesha kwa mzee.
Nampenda sana.
Helen. Helen ameenda.
Ameenda kutayarisha chisaga.
Maybe ameenda kutayarisha chisaga mapema mapema.
Ameenda kutayarisha chisaga, anaenda kuitafuta. Unajua ile ni ya kwenda shambani labda.
Hawa hawana shida hawa.
Hakuna tatizo kubwa hapo.
Sijaona tatizo lolote yani.
Hakuna kabisa yani.
Ni mambo tu yani, mambo madogo tu ambayo anaweza kuyazungumza yenyewe. This is the hizi kesi ndo nakwambiaga chuja kesi kama hizi bwana.
By the way, unaona hii kesi ningeiacha labda by the time inafika kama mwezi wa 11 it's gonna be worse.
I get you.
The earlier the better yenye tumeisolve kabisa.
By the way, I get you. Ingeharibika zaidi.
Ingeharibika zaidi yani, isingehusisha tena chisaga hii ingekuwa mbaya sana.
Nimekupata by the way. Kwa mpigo ingekuwa chisaga zaidi.
We.
Nimekupata by the way, prosecutor. So kile kitu Court of Appeal, sijui yenu ni gani? Mnaona kama kuna kesi kweli hapa, kesi Court of Appeal.
Sijui. Hii tumemaliza.
Back to you. Mzee wangu kutoka upande wa Kawangware na wengineo pale.